Mtu mwingine anauliza, anasema hivi: je, ni kweli kuna baadhi ya watu hawalogeki kirahisi? Nasoma kama alivyoandika. Narudia. Je, ni kweli kuna baadhi ya watu hawalogeki kirahisi nje ya Wakristo walioshika dini sana na wale walio na ulinzi wa mizimu na kiganga?
Ndugu mtangazaji, ni kwamba sio kwamba kuna watu hawarogeki.
Mm.
Tena yule ambao harogeki, hasa kama tuseme kwenye walioshika imani ya dini sana,
Mm.
ina maana yule ni mtu ambaye yuko 100%.
Mm.
Naposema 100%
Mm.
ni kwamba ni mtu aliyejaa Roho wa Bwana ndani yake na imani ya dini kaishika na anamjua Yesu vilivyo.
Eh. Mm.
Imani imesimama. Huyo ndiye imani yake kwamba hawezi kulogeka, kwa sababu amejaa katika 100%.
Mm-hmm. Okay.
Sio kwamba ni wote walogeki. Mtu ana 70%, mtu ana 35%, mtu ana 20%.
Kwa maana ya ulinzi wa nguvu yaliyonayo inayomlinda.
Shetani, yes, wa nguvu inayomlinda.
Eh.
Jamani, kumbuka shetani ana nguvu sana, na hata nilieleza ana ushawishi wa kila aina.
Mm.
Kama wewe hujajaa 100%, shetani anapokuja kukujaribu basi ni lazima afanyeje?
Mm.
Afanikishe. Lakini kama umejaa ile imani iko ndani yako 100%, basi shetani huwa hana nguvu tena kwako wewe, japokuwa ataendelea kukutafuta, na wewe pia unaendelea kujijaza ndani yake Yesu kwamba yuko ndani yangu mimi.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini kama asilimia zako ni chache, basi jua jaribio lako ni dogo sana ambalo shetani akikujaribu, basi jua amefanyaje?
Eh.
Ameshakuchukua. Na nakuja pia kwa wale wanaojilinda kusema kwamba mtu anaenda kujilinda kutumia nguvu za waganga.
Mm.
Hiyo nikwambie zaidi, mimi ni mganga.
Mm.
Nachokutibu wewe nakitoa kwa shetani, kwamba nakupa nguvu ya shetani ikae na wewe, kwamba ujilinde kupitia mizimu, ujilinde kupitia hivi.
Mm.
Sasa kama nimekupa nguvu ya shetani, alafu yule aliyenipa ile nguvu ya kukupa wewe ujiende kujilinda, kaja sasa anakutaka wewe, hakuna anachoshindwa.
Mm. Mhm.
Maana ile kinga uliyenayo wewe si ya kwake,
Eh.
na maana akakupa kinga ya kukulinda tu kwa ulimwengu wa wanadamu kawaida.
Mm.
Lakini anapokuja yeye mwenye ile nguvu na anajua ana nguvu mara mbili ya ile, lazima kukuchukua ni mara moja.
Okay.
Na kama wewe huna uendi kwa mganga, uendi sijui kwa nani, uendi sijui wala utegemee kanisa kwamba kanisa mimi nitaenda niwe labda niwe muumini ni juu 100%. Huendi kwa mganga, huendi. Yaani wewe upo upo tu, ukiamka asubuhi umeenda kufanya la kwako, umerudi nyumbani umemaliza. Jamani, wewe tayari kumbuka shetani hawezi kuhangaika na wewe, wewe ni wa kwake muda wote, anakuchukua tu, maana huendi kokote kule, utegemee chochote kile. Mungu humtegemei, huku pategemei. Kwa hiyo tayari wewe uko kwenye mzunguko wa shetani akikuhitaji muda wote.
Mm.
Yaani huwa anakuona tu hivi, huyu nikifanya tu mara moja hivi nabeba.
Yeah. Mm. Sawa na wale ambao wanategemea nguvu waganga wakisi wako salama
Waganga wako salama. Wale shetani huwa akiamua ni yeye anachukua muda wowote.
muda wowote. Mtu mwingine anauliza swali, anasema, je, hao mliokuwa mnawachukua na kuwabadilisha ili watumike kuzimu bado walikuwa na sura zile zile na sura zile zile za ndugu zao kuweza kuwatambua?
Wale wanakuwa na sura zile zile, lakini kule tu kumbuka ni wako kuzimu tu. Wala huku usitegemee kama watakuja. Na pili, ukiwaona unakuta wameshachoka sana.
Mm-hmm.
Kwa hiyo usitegemee kama ukimuona kwamba utajua na matunzo mazuri labda kanenepa, hapana. Na uwezi kumuona tena, maana tayari huku umeshamuona amekufa.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo kurudi huku ni ngumu, tayari huyo ni wa huko huko milele.
Mm-hmm.
Labda tu itokee muujiza Mungu naye aweke mkono wake pale kwamba hao uliwachukua sawa, lakini mimi niliacha uwachukue, lakini sio kama uwatumikisha unavyotaka sasa, kwamba hacha ni watoe.
Mm.
Lakini hata kama Mungu akiwatoa, sidhani kama anaweza kuwafikisha kwako.
Okay. Okay.
Maana kwenye ulimwengu huu umeshaonekana wamekufa.
Mm.
Siwezi kujua, maana Mungu ni mweza wa yote. Labda tu utokee muujiza. Kama mimi ninavyoniona hapo huwa nasema ni muujiza.
Mm. Okay. Sawa. Mwingine anauliza, umeongelea kuhusu kuwapatia hawa wachungaji maji ya kwenye kisima. Tuambie, hayo maji yalikuwa na kazi gani na yanatokana na nini?
Hayo maji kama uliyafuatilia vizuri, yale maji yalikuwa na nguvu sana tena sana.
Mm.
Yale maji kwanza yana uwezo wa kukupima wewe na kukujua ni mzuri, ni mbaya,
Mm.
ulitenda jambo, ukutenda.
Mm.
Yaani mpaka asilimia ya jambo ulilofanya wewe yalikuwa anaonyesha na ndio anaona hivi.
Mm.
Kwa hiyo yale maji unaweza kuyatumia kufanya mabaya, yale maji unaweza kuyatumia kufanya mazuri.
Mm.
Yale maji unaweza kutumia kuita mvuto wa watu aina mbalimbali wakufurahie,
Mhm. Mm.
watu wakupende. Pili, hayo maji unaweza ukanuia nataka yafanye kitu hiki. Yaani jinsi unavyoweza kuyanuia hayo maji ndivyo yanavyofanya.
Mm.
Na ndio maana wachungaji tulikuwa tukiwapa. Lakini wao tulikuwa tukiwapa kwa sharti moja, tunakupa maji haya utayatumia kufanya hivi. Uwezi kumwambia mchungaji utafanya hivi, haya maji ukitaka utayatumia hivi, ukitaka
Mm.
Yale maji ndio maana watu wanapewa, hata kama unalitoa wewe leo huku, basi utaambiwa ni maji ya upako. Kwisha habari. Lakini yale maji nisiendelee kusema sana, mwisho wa siku watu wakawa nayo wakaendelea kufanya mabaya zaidi.
Mhm.
Lakini yale maji nguvu yake ndo kama hiyo.
Okay. Sawa. Mwingine anauliza, anasema swali langu ni je, wale waliokuwa wanakupa kazi hawajawahi kurudi na kuhitaji kukuua?
Mimi niseme
Mm.
wale mabwana sio kwamba wameshaniacha.
Mm.
Sema tu ni Roho wa Mungu yuko ndani yangu mimi na wanaendelea kunisimamia. Maana kuna wakati huwa naweweseka sana.
Mm.
Na kwa mara ya kwanza kabisa nilikaa ndani kama mwezi sikuwahi kuliona swala kama hilo likinitokea, lakini ndipo anza kuja kujikita kidogo kwenye masuala ya maombi.
Mm.
Kuna vitu fulani vinakuwa vinanitokea tokea sana, sivielewi, lakini ni kwa sababu muda huo unakuta ninakaa namuomba sana Mungu wangu. Unajua masaa 24 napokuwa nimekaa sehemu, mtu unaweza kuona nimekaa tu, lakini roho yangu inakuwa inamuomba Mungu tu.
Mm.
Unaweza ukaja ukanisemesha kitu ukajikuta niko mbali hata nisikufikiri hata nisikujibu.
Mhm. Mm.
Na hata kuna siku tulishikuwa naenda kanisani, nakumbuka mara ya kwanza kabisa ndio nimeanza kwenda kanisani.
Mm.
Kama wiki ya pili tu, nakumbuka siku tulipata ajali.
Ndio.
Tulipata ajali na kuna jamaa mmoja alikuja kunibeba, sikuweza kujua ananipeleka wapi.
Mm.
Ni kwamba ni mtu alikuwa anaokoa, lakini kwangu mimi yule hakuwa mtu mzuri.
Ndio.
Unajua mimi nikwambie mtangazaji, sipendi kuonekana sana kwa watu.
Mhm.
Na wengi wanatamani sana wanione, ila sipendi kitu kama hicho. Ndio maana hata kutoka kwangu kwenda kanisani, mazingira yangu mengi unakuta ni ya maficho, lakini wengi wananijua ni waumini ambao nadhani ni siri walioweka. Unajua mtu ambaye imani ya Mungu iko ndani yake na ushamsimulia kitu, kwa hiyo anakuwa anaogopa hata mara kwa mara kwenda kutajataja kwa watu hivi.
Mm.
Lakini yule bwana siku alinibeba.
Mm.
Nashukuru Mungu, yule bwana mdogo ambao huwa anaishi naye alinifuatilia na akamfuata yule bwana mpaka akaona anaenda kuweka sehemu, akafika yule bwana mdogo pale, akafika akanibeba na akaanza kumtukana yule bwana.
Mm.
Sikuweza kujua dhamira yule bwana ni yupi, lakini mimi nahisi kabisa kama sio ni watu natumiwa, Bado ni wale mabwana wananitafuta.
Ndio.
Lakini nashukuru tu Mungu anaendelea kunisimamia na kunilinda. Basi, lakini siwezi kusema eti kwamba wale jamaa wameniacha. Mimi najua wale watu huwa hawamwachi mtu. Yaani kukuachia kiurahisi rahisi, hiyo naweza nikakataa, yaani bado.
Okay. Sawa. Mtu mwingine anauliza swali. Anasema, nauliza, sasa hivi ndugu zako unawajua au ulishawamaliza?
Mtangazaji, mimi nijibu tu kwa kifupi, mimi sina ndugu. Labda ndugu yangu niseme ni yeye hapo alipo kwa sasa hivi alifuatia hicho kipindi mpaka leo naweza nikasema huyo ni ndugu yangu, lakini ndugu zangu mimi wa kutoka nao tumbo moja au ukoo wangu sina hata mmoja.
Kwa wote walisha.
Tualisha.
Okay. Sawa, mwingine anauliza, je, chakula cha asili cha majini ni chakula gani? Maana ukiangalia wao walitangulia katika uumbwaji kabla ya kuja sisi binadamu. Huwezi sema ni damu na nyama zetu, hali ya kuwa hatukuwepo wakati wao wameanza kuumbwa. Unaweza kujibu hili swali?
Mtangazaji, hilo swali la huyu bwana mimi naomba tu nimfafanulie kidogo.
Ndio.
Unajua wale mabwana ni kweli walitangulia, na kumbuka shetani ana nguvu ya kila aina na ana michezo ya kila aina anaweza kuicheza yeye, na hasa pale anapokuwa anamhitaji mwanadamu. Shetani anamtamani mwanadamu kwa masaa 24 aweze kummiliki, awe wake, ili apate watu wa kwenda naye wapi? Motoni.
Okay.
Kwa hiyo kwa mawakala wake anaokuwa anaandaa kupitia hata hao majini, ndio maana hata wao walikuwa na michezo kuja kutufanyia sisi kama kutuagiza vile damu, ili waendelee kuwa na nguvu, ili wapate kumsogelea mwanadamu zaidi. Unajua jini anaweza akabadilika kwa kitu chochote kile anachokitaka yeye. Lakini sasa ili na yeye atengeneze connection na mwanadamu, basi inabidi atumie vitu kama vile ili awe karibu na wewe, ili wewe ukapate kumletea watu wengine zaidi na waweze kufanya mambo ya aina mbalimbali kupitia ulimwengu huu, ili wewe upate kufanya kazi yao na malipo yao wao kama wao kukulipa kwao ndio kama hivyo unavyoona mimi nilicholipwa hiki.
Okay. Sawa. Mwingine anauliza, kwa sasa unaishi maisha gani? Yaani hali yako ya kimaisha iko vipi?
Mimi jamani, maisha yangu kwa sasa hivi bila misaada hakuna chochote ninachokitegemea. Mimi ninaishi kwa kutegemea misaada ya watu. Ninachosaidiwa, ninachokipata, nashukuru Mungu, namwombea mtu aliyenisaidia, Mungu amzidishie tena. Basi kutokana na hali yangu ndio nayo, sio kwamba nasimama naenda kufanya kazi sehemu siwezi. Hem, tazama kama sasa hivi kijana naishi naye, maana kipindi kile alikuwa amefunga shule. Sasa hivi shule imefungua. Kwa hiyo najikuta niko peke yangu nyumbani. Yaani kuna muda mwingine naogopa hata kutoka hapa nyumbani mpaka labda aje mchungaji. Na kuna waumini ambao wameshazoea kuja hapa mara kwa mara. Zaidi ya hapo nitakuwa ni mtu wa ndani tu, na muomba Mungu wangu.
Okay.
Yeah.